Leo ilikuwa ni siku ya reheso ambapo wanamichezo wote wamepata fursa ya kupewa maelekezo mbalimbali kuhusiana na michezo hii, na wanamichezo kutoka nchi mbalimbali wameweza kuhudhuria isipokuwa Angola na Kongo ambao wameshindwa kuhudhuria kutokana na kuja kwa makundi makundi, lakini nchi nyingine ambazo zinashiriki katika mashindano hayo zimehusika katika reheso hiyo, ambayo lengo kubwa ilikuwa ni kuwapa programu nzima ya mashindano, ikiwa ni pamoja na kazi mbalimbali ambazo zitakuwa zifanyike katika sherehe za ufunguzi ambazo zitafanyika tarehe 9 mwezi wa 9 2022 na sherehe za kufunga mashindano haya ambazo zitafanyika tarehe 15 mwezi wa 9 2022. Michezo inayotegemea kuchezwa ni mpira miguu wanawake na wanaume, riadha wanawake na wanaume. Naposema riadha namaanisha kuna mbio fupi, kuna mbio za kati, kuna mbio ndefu nikimaanisha cross country na half marathon. Alafu kuna mitupo kama kurusha tufe, kurusha mkuki na kisahani. Bado kuna kuruka, kuruka chini na kuruka juu. Na bado kutakuwa na mchezo wa darts, mchezo wa vishale ambao utahusisha wanawake na wanaume. Vile vile kutakuwa na mchezo wa volleyball ambao utahusisha wanawake na wanaume. Na kuna netball kwa wanawake na kuna chess kwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yana michezo mingi. Kwa hiyo ni wasii wananchi bila kujali unacheza mchezo gani, waweze kufika uwanja wa Uhuru, uwanja wa Gwambina na uwanja wa chuo cha polisi Kurasini kwa ajili ya kushuhudia mashindano hayo. Mashindano hatakuwa na kiingilio, hakuna masharti magumu, ni kuja tu. Kinachozingatiwa tu ni taratibu za kiusalama kwamba tuna ugeni mkubwa. Ukija huje ukijua kabisa kwamba ulinzi upo, uangalie mashindano bila kuleta bughudha. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wasiwe na wasiwasi, yote anayetaka kuja, usalama upo wa kutosha, wawe ni watoto, vijana na wazee. Karibuni sana kwenye mashindano haya.